Benki Kuu ya Kenya imeondolea mbali wasiwasi unaoshuhudiwa katika benki ya First Community ambapo kwa majuma kadhaa sasa wateja wamekuwa wakilalamikia uhaba wa fedha katika benki hiyo. Wateja hawa wamelalamikia ukosefu wa fedha au kuruhusiwa tu kutoa kiwango fulani cha pesa, hali inayotatiza shughuli zao za kila siku. Gatete Njoroge anaarifu.
Hali ilivyokuwa mapema leo katika benki ya First Community tawi la Wabera katikati mwa jiji, meneja wa tawi hilo akiwahimiza wateja kukubali kuchukua kiwango sawia cha fedha zilizoko ndani ya benki huku wakisubiri fedha zaidi kuwasili. Ndiyo kilio cha baadhi ya wateja wa benki hii ambao wanadai kuwa kwa muda wa wiki 2 sasa hawajaweza kupata huduma kama kawaida.
Pesa yetu imekoma, biashara yetu imelala chini, ambayo malori yetu yote yuko kwa parking, ambayo tunataka kuchukua na mizigo. Sasa First Community tukikuja kwa manager, hakuna mtu ambayo anatueleza kuongelesha, amwambia hakuna pesa. Sasa pesa yetu imeenda wapi? Mamilioni ya pesa yetu ambayo tuliweka. Tuna appeal kwa serikali aingilie hii mambo, rais ya jamhuri.
Abdule anasema kuwa licha ya kukita kambi hapa mchana kutwa, aliweza kupata shilingi 20,000 tu na ambayo haitaweza kumsaidia katika shughuli zake.
Leo nimepata 20 na ambayo nilikuwa kiu asubuhi, nilikuja saa 12 nilipata saa 6 ambayo shilingi 20,000 ambayo risiti yake naweza kuonesha. Nilikuwa nataja karibu 300,000, 400, 500.
Marian Hassan ni mwathiriwa mwingine ambaye amelazimika kukita kambi hapa mchana kutwa angalau apate fedha za kuwanunulia wanawe chakula na kulipa karo.
My salary used to come here, but for almost 5 days I can't even access my m-banking. I came here in the morning and nothing has been done. They are telling me they have been giving out 10K, but the money is over. They are waiting money from central bank, I don't know.
Benki ya First Community tarehe 23 mwezi Septemba ilitoa taarifa kupitia mtandao wa Twitter ikisema kuwa walikuwa na hitilafu za kimitambo iliyopelekea kuwepo kwa tatizo la wateja kupata fedha zao, wakitoa ahadi kuwa swala hilo litatatuliwa chini ya saa 48, hali ambayo bado inaendelea kushuhudiwa. Gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge wiki jana alisema kuwa benki zilizo na tatizo la fedha zina njia mwafaka wa kusuluhisha tatizo hilo.
All the banks that we are working with have access to, in case of liquidity needs, they have access to significant instruments, both in the central bank and also in other places, meaning in the interbank market, with their own bilateral lines with banks, etc.
Ni tatizo ambalo wateja wa benki hiyo wanataraji kuwa litapata suluhu la haraka kabla ya hali kuwa mbaya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.